Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako.
Assalamu alaikum. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuwepo hapa asubuhi ya leo, lakini vile vile nichukue nafasi hii kushukuru sana uongozi wa ATCL na Mheshimiwa Waziri kwa kunikaribisha ili kushiriki katika hafla hii leo ya kufungua ofisi zetu mpya hapa jijini Dodoma. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa utekelezaji wa ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na kutimiza ahadi yake ya kuifufua kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL. Wananchi wengi walishakata tamaa na hata waheshimiwa wabunge walishakata tamaa kuhusiana na uwezekano wa nchi yetu kuweza kupeperusha bendera tena kupitia shirika la ndege la taifa. Lakini sasa imewezekana, kitu ambacho hatukiamini kabisa tulio wengi. Nawashukuruni sana ATCL kwa kuendelea kuboresha huduma na kuwafanya Watanzania turudishe imani kama nilivyosema. Tusirudi kule tulikotoka ATCL. Ni kweli tunapaswa kusamehe na kadhalika, lakini tusisahau tukarudi kule. Na ni vizuri tukaweka kumbukumbu ya dokumentari fulani ya tulikotoka, ili focus yetu iwe kubwa, tuwe tunajua tulitoka kwenye dimbwi la aina gani. Ilikuwa unafika pale uwanja wa ndege wa Dar es Salaam unakuta abiria wa Mwanza, abiria wa wapi wa wapi. Ninyi mnapanda shirika lingine, mnaenda labda Kia tuseme, mnawaacha 12 asubuhi abiria wa ATCL. Mnafika huko mnafanya shughuli zenu, jioni mnaporudi saa 1 jioni, saa 12, saa 2, mnakuta abiria wa ATCL wale wa saa 12 asubuhi wako pale pale uwanjani, hawajaenda popote. Jamani, tusifanye hivyo. Hata Kimbinyiko hapa Dodoma haifanyi hivyo. Tulifika kubaya sana. Ninayo mifano mingi mno. Tulifika kubaya sana. Ilikuwa wakati mwingine mnapanda kabisa kwenye ndege, alafu tena mnashushwa. Shukeni, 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 tunaanza kuteremka tena. Sasa viroho hujua hata sababu ampe. Mkiambia mpande tena, nipande nisipande na kadhalika. Na wapongezeni mno kwa kuanza kuruka kwenye destinations nyingi za hapa ndani ya nchi, lakini pia mmetuambia mtaenda Entebbe, mtaenda Bujumbura, hivi karibuni mtakuwa Lusaka, nafikiri mmeshaanza, lakini pia mtaenda Harare na mnaenda Moroni, Komoro. Na Mheshimiwa Waziri ametuambia kuna mipango hata ya kuanza kule Mwanza ndege ikaruka moja kwa moja kwenda Ulaya. Makubwa. Wasukuma wote hongereni sana. Lakini leo tumekutana hapa kwa ajili ya kufungua ofisi mpya za ATCL katika jiji hili la Dodoma kwa kuthamini na kutoa kipaumbele katika jambo hili la makao makuu ya nchi. Niwapongezeni sana, na sisi wana Dodoma tunawaungeni mkono sana. Na kwa maana hiyo niwaombe sana wabunge wote, maofisa wa serikali wote mlioko Dodoma na nchi nzima, wafanyabiashara wa aina mbalimbali, wajasiriamali wa ngazi zote popote pale walipo, na Watanzania wote kwa ujumla wetu. Moja ya eneo ambalo tunapaswa kuonyesha uzalendo wetu ni pale ambapo endapo unasafiri kwenda kwenye destination ambayo ATCL inasafiri kuelekea huko, basi ni vizuri na ni vema ukapanda shirika letu la ndege la Tanzania. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana, na ndio namna ya kuunga mkono shirika letu, na ndio namna ya kuonyesha uzalendo wetu pale tunapohitajia. Wenzetu wa nchi jirani wana shirika lao, mnajua hiyo ya hapo kaskazini. Hakuna Mkenya anapanda shirika lingine kwenye destinations za Kenya Airways, Ethiopian Airlines, Hakuna Mwethiopia anapanda shirika lingine la ndege kwenda mahali ambapo Ethiopian Airlines inaenda. Akifanya hivyo kuna sababu za msingi sana. Labda kalenda ya shughuli zake siku hiyo hakuna flight au sababu nyingine yoyote. Nirudie tena kuwaomba sana Watanzania wote popote pale tulipo tuunge mkono juhudi hizi za Mheshimiwa Rais, za serikali yake ya awamu ya tano, juhudi zetu sisi Watanzania ambapo kodi yetu tumewekeza katika kununua ndege hizi na kufufua shirika hili kwa kuhakikisha kwamba popote pale ambapo ndege yetu inaenda na sisi tunaelekea huko, basi tunatumia usafiri wa uhakika wa ndege mpya za ATCL. Na kwa wakazi wa Dodoma, ofisi sasa ni hii ambayo baadaye kidogo tutaizindua. Iko katikati ya jiji letu la Dodoma, panafikika kwa urahisi, na tumeambiwa hapa unaweza ukakata tiketi hata bila kufika kwa kutumia njia za mtandao. Lakini pia niwashukuru sana ATCL kwa kuunga mkono juhudi za wananchi wa Dodoma katika kilimo cha zabibu, na kwa maana hiyo mvinyo unaolimwa na kutengenezwa hapa Dodoma, kwa kuanza kutumia mazao ya mvinyo wa Dodoma katika safari zenu zote za ndege. Pongeze sana ndugu yetu Ako kwa kurekebisha mitambo yake na kuhakikisha anatoa product hii mpya maalum kabisa kwa ajili ya ATCL. Tunakupongeza sana na uendelee, na tutaendelea kuunga mkono, na tuiombe serikali iendelee kumuunga mkono na kuwaunga mkono wazalishaji wa mvinyo katika eneo letu la Dodoma na nchi yetu, na tunaamini kabisa tutazidi kuwa pamoja na wenzetu wote wanaofungua viwanda wineries katika eneo letu la Dodoma. Pia ningependa kutoa rai kwa mawakala wetu wote kama ambavyo Antelope Safaris amefanya, kutangaza kwa nguvu kubwa safari zetu za Air Tanzania, lakini kuhakikisha tunatoa huduma za daraja la kwanza kwa abiria wetu wanaotaka kupata habari au wanaotaka kusafiri na shirika letu la ATCL. Napenda niwahakikishieni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaendelea kwa nguvu moja kuunga mkono shirika letu hili kwa kila hali, ili kuhakikisha kwamba kwa kweli linazidi kukua na linakuwa moja ya mashirika makubwa kabisa katika Afrika. Katika kumalizia, tunapoendelea kuitangaza nchi yetu, nitumie nafasi hii pia kuipongeza klabu ya Simba kwa walichokifanya juzi Jumamosi kuwafunga AS Vita. Wapo watakaonuna, lakini nasema kwa dhati. Nasema kwa dhati kwa sababu gani? Kwa mfano, DRC nchi kubwa kubwa kabisa, kuanzia Lubumbashi, Kinshasa, Kivu, sijui wapi, Mbuji-Mayi na mahali pengine pote, hakuna asiyejua neno Tanzania. Kupitia mpira ule hakuna ambaye atazama mpenda michezo, hakuna atakayesema sijui kuna nchi inaitwa Tanzania, hakuna. Tayari umeshaitangaza sana. Kwa hiyo ATCL itakapotaka kuelekea upande huo tayari na added advantage. Vivyo hivyo mpenda football yoyote wa Misri, Al Ahly ambayo ndio klabu kubwa namba 1 kule, imepigwa. Kuna Misri hajui tena Tanzania ambaye anapenda football? Hakuna. Algeria hivyo hivyo. Kwa kupitia michezo tunatangaza nchi yetu kwa kiwango ambacho huwezi kuamini. Lakini vile vile kwa maana hiyo tunarahisisha product zetu kama ATCL, wine yetu na kadhalika na kadhalika. Yaani hivi vitu huwa vinakwenda kwa concerted efforts mbalimbali. Upande wa matangazo, upande wa mazao ya kilimo, upande wa michezo, upande wa usafirishaji wa anga na kadhalika, utalii. Tukivipackage vyote kwa pamoja vizuri, ndio tunajikuta malengo yetu yanafikiwa vizuri sana.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitaa kwa habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488. Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa. Usikose nakala yako kila Jumatano. Betika ni tatizo jipya mtaani.